Naitwa Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutokea jijini Dar es Salaam. Leo na kurejesha Disemba 17 mwaka 2018 ambapo mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA ilitoa tamko lililobainisha kukosekana kwa sifa ya kufanya biashara nchini Tanzania kwa shirika la ndege la Fastjet, sanjari na kutoa notisi ya siku 28 ya kusudio la kusitisha huduma za shirika hilo. Tamko ambalo lilitolewa na mkurugenzi wa TCAA Hamza Johari mbele ya waandishi wa habari kufuatia madai ya shirika hilo kuandamwa na madeni, huku TCAA ikiweka kizuizini moja ya ndege aina ya Embraer 190 yenye namba za usajili 5FJH iliyokuwa ikitumiwa na shirika hilo.
Lakini kwa sababu Fastjet imekuwa na madeni ya hapa na pale, Mamlaka ya Usafiri wa Anga imezuia ndege hiyo isiondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haitaondoka. Kwa hiyo iko pale, imepaki, hairudi. Kwa hiyo wao walichokiona cha kufanya ni kuleta ndege nyingine mbadala yenye usajili wa kigeni ili waweze kuendelea kutoa huduma. Mamlaka inatoa notisi ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Notisi ya nia ya kusitisha ya siku 28.
Lakini waliokuwa wafanyakazi wa shirika hilo wapatao 150 wametoka hadharani na kudai ya kwamba ndege ya shirika hilo iliyokuwa ikishikiliwa nchini imeonekana kufutiwa usajili wa Tanzania na kwamba ipo tayari kuondoka nchini bila wafanyakazi husika kulipwa stahiki zao, jumla ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Maombi yao makubwa ni kuitaka TCAA kutoruhusu ndege hiyo kuondoka nchini hadi watakapolipwa stahiki zao.
Inaonekana ikiwa na usajili mwingine, hivyo kupelekea sisi wafanyakazi wa shirika hili la ndege kukosa matumaini kulipwa stahiki zetu. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, aitake Mamlaka ya Anga Tanzania, yani TCAA, isiruhusu ndege hii iliyokuwa inatumiwa na Fastjet Tanzania Embraer 190 ambayo imefutiwa usajili kuondoka nchini hadi sisi wafanyakazi tutakapolipwa stahiki zetu.
Mshahara wa mwisho ambao umelipwa Januari 2019. Kama unavyoniona hali yangu mwenyewe ni choka mbaya sasa hivi. Hata sisemi kwamba namna gani. Siwezi kujionesha kwa watu kusema kwamba niko vizuri, hapana. Ha? Yaani ni kitendo ambacho wametufanyia cha ajabu. Mimi kutoka katika maisha yangu mpaka kurudi kwenye maisha ambayo nilionayo sasa hivi sio kitu kidogo. Umeona? Mheshimiwa Rais, mimi namuomba sana alitazame swala hili kwa ukaribu sana, aliangalie kwa ukaribu sana na atusaidie kwenye swala hili.
Lakini kwa upande wa TCAA ni hatua gani wanazichukua kupitia maombi haya? Lakini je, taarifa za ndege hiyo kubadilishwa usajili zina uhalisia?
Kampuni ya Fastjet kwa utaratibu wake uliokuwepo ilikuwa inatakiwa ilipe watu wake wote ambao inawadai kulingana na mikataba iliyopo na nini, lakini yale madeni yanayohusiana na kampuni na ile ndege yenyewe, lien to the aircraft, ndo haya ambayo kwa mfano kama sasa hivi iko pale kwa sababu TRA wanachambua kwamba hivi hii hela hii inahusiana na ndege hii, sawa, hii hapana. Wanatakiwa wamalizane naye yule bwana ndio atoke, hawezi kutoka bila kumalizana naye. Yaani hii ndege kuanza kuongelea habari ya wafanyakazi sio. Mimi najua ni kwamba ile ndege kuwepo hapa ni kwa madeni yanayohusiana na aircraft. Kwa hiyo wafanyakazi walikuwa na wawakilishi wao au Fastjet wenyewe watafutwe, waulizwe kwamba wafanyakazi vipi, maana kampuni ina obligation ya kuwalipa wafanyakazi, suppliers, kuna watu kibao wa kulipa.